Hapa ni viongozi katika jumuiya na taasisi za Kiislamu Tanzania. Wa kwanza kushoto kwangu ni Sheikh Suleiman Daudi, huyo anatoka Education Panel. Anayefuata ni Sheikh Abdallah Mrisho Ndauga, anatoka Hayatul Ulama. Kuliani kwangu yuko Sheikh Hassan Abbas, anatoka Masjid Jamia Gongo la Mboto. Pembeni kabisa hapo yuko Sheikh Ponda Isa Penda kutoka Shura ya Maimamu. Na mimi ni Sheikh Musa Yusuf Ndecha, ninatoka Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania. Kwa namna nilivyotaja kwa tofauti ya taasisi hizi, tunao utamaduni wa kukutana kama jumuiya na taasisi za Kiislamu kuongelea mambo muhimu yanayohusu mustakbali wa Uislamu, lakini pia mustakbali wa nchi yetu. Kwa hivyo katika utamaduni huo huo, jambo tulilokuitieni leo, tulikutana siku za nyuma, tukalizungumza, tukalichukulia hatua ambazo tutakwambieni leo, na leo tumeona sasa tukupeni habari hii vizuri, tusaidie mambo mawili. Jambo la kwanza, kupata ninyi uelewa mpana juu ya dhana tunalolikusudia. Inawezekana kwa nyakati zenu tofauti mnaweza kulitolea taarifa vizuri. Kwa hivyo kwanza ni kuwapeni uelewa mpana nyie, lakini la pili ni kusaidia kufikisha ujumbe huu kwa jamii yetu, kwa sababu jambo hili limehusu jamii vile vile. Kwa hivyo baada ya utangulizi huo, sasa nataka niingie katika kuwafikishieni taarifa tuliyokusudia kufika nayo kwenu. Juu kabisa, taarifa hii inatoka Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania, taarifa kwa vyombo vya habari, leo hii Alhamisi tarehe 10 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Kichwa cha habari ni mtaala wa serikali juu ya somo la dini. Ndio hasa kwa nini tunakutana hapa. Jambo hilo la serikali kuwa na somo la dini, kuwa na inafundisha dini, ndio inayotupa tatizo kubwa. Ndugu waandishi habari, katika kikao cha tarehe 23 mwezi wa 7 2023 kilichofanyika katika Masjidi Efa jijini Dar es Salaam, viongozi wa jumuiya na taasisi za Kiislamu tulikutana kwa mshtuko mkubwa kujadili taarifa kwamba serikali inasimamia dini na kuifundisha. Ni jambo tulipata kwa mshtuko mkubwa. Mshtuko huu unakuja katika ukweli kwamba kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu serikali haina dini, na kwa kuwa mambo ya dini yako nje ya utendaji wa serikali na kila dini inasimamia mafunzo ya dini yake, na kwa kuzingatia kwamba dini na masomo yake yalipangwa kwa pamoja baina ya taasisi za dini na serikali kupitia vitengo vyake vya elimu na kuandaa silabasi au muhtasari na vitabu vya kufundishia. Sababu ya msitu wetu inakuja hapo, kwa maana serikali ilipokuwa ina haja ya kufundisha dini kwa Watanzania ilizitaka taasisi za dini na vyombo vya dini kuisaidia, kwa sababu serikali haina dini, tukiamini kwamba mambo yanayohusu dini ni mambo yanayohusu dini na waumini wake na viongozi wake. Na mbele yangu kuna ushahidi hapa, tunazo silabasi kutoka shule ya awali mpaka stashahada za vyuo vya ualimu, ikiandaliwa upande mmoja ipo nembo ya serikali kuhakiki kinachofundishwa, upande wa pili kuna nembo ya Waislamu wanayowasilisha yaliyomo katika mafundisho ya dini ili yasitoke nje ya mipaka ya dini. Serikali inazingatia uhalisia na ukweli na mfumo wa elimu unavyotaka. Maudhui na viongozi wa dini wanachangia kuhakikisha jambo hilo lipo. Na kwa mujibu wa historia ya masomo ya dini na kufundisha kwake, kulikishatokea serikali kuingilia masomo ya dini ya Waislamu.
Kualikwa huko hatimaye ilikubalika masomo ya dini yataandikwa kwa pamoja baina ya wanadini na serikali na kupatikana silabasi na vitabu kuanzia ngazi ya awali hadi vyuo vya ualimu. Kama ninavyoonyesha, hizi ni silabasi zilizokuwa shule ya awali mpaka vyuo vya ualimu kwenye stashahada. Kama mnakumbuka wanahabari, huko nyuma pameshawahi kutokea dini mseto, pameshawahi kutokea Edi Mashuta na vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo wanadini kwa ujumla wetu, sio Waislamu tu, wanadini kwa ujumla wetu tulikataa jambo hilo kwamba serikali sasa haiwezi kuwafundisha watu dini yao. Tukakaa kwa pamoja, ikakubalika kwamba basi serikali itasimamia mfumo wa kuandaa silabasi kwa mujibu wa mfumo wa elimu unapokwenda, na Waislamu wataangalia content ya dini zao. Ndugu wanahabari, tumepokea kwa masikitiko makubwa kwamba serikali sasa tena imekwisha andaa silabasi na muhtasari ya dini ya masomo na masomo ya dini na kuondoa mambo yote ya kiimani katika dini. Hili jambo limetokea, tukalisikia, hatukuchukua jazba, tulikwenda kwa utaratibu, tukawafuata kuwauliza, wakakiri kwambia bana, ni kweli tunaandaa silabasi, lakini tulichojikita nacho mambo ya imani yote tumeweka pembeni, hayo mtafundishana wenyewe wenyewe. Sisi tunasema tunafundisha uelewa na ufahamu juu ya dini. Swali letu likaja, dini gani isiyokuwa na imani? Ni dini gani inafundishwa? Kwa hiyo katika mtindo huo, jambo linalotulazimisha kuamini kuwa sasa serikali inakuja na mfumo wa dini mpya, dini ambayo haina imani, lakini bado itaitwa Uislamu. Sasa tunafikiri mambo ya kucheza na imani za watu sio mambo mema sana, ikizingatiwa kwamba dini yetu ya Uislamu na serikali ipo tofauti kubwa ya kimsingi baina yetu. Naamini sote wenyewe mnafahamu, mnaweza kuwa ni Waislamu baadhi yenu au Wakristo. Kiserikali tuna pombe halali na pombe haramu. Katika dini hatuna vitu vya namna hiyo. Katika serikali kuna zina halali na zina isiyokuwa halali. Katika dini hatuna vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo ikiwa sasa serikali inataka kufundisha yenyewe dini, maana yake upo uwezekano wa kuingiza vitu visivyofaa na vikaitwa dini. Na izingatiwe katika Uislamu, si jumuiya za taasisi na taasisi za Kiislamu, sio shehe, sio mufti, wala sio mwanachuoni mkubwa kwa kilemba cha aina gani anayeruhusiwa kufanya mabadiliko katika Uislamu. Kwa hivyo hii linalokuja sasa, ikiwa sasa wanaoendesha na kusimamia funzani serikali ambayo haina dini, tunataraji kupata mabadiliko makubwa ambayo yanaweza kuchafua hali ya hewa katika kipindi kijacho. Ndugu wanahabari, kwa mkundo wetu wa jumuiya na taasisi za Kiislamu, kutokana na uzito wa jambo hilo, tuliazimia kuandika barua kwa waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, barua ya kumuomba tukutane naye ili tuangalie jambo hili kwa mustakabali wa taifa letu. Barua hiyo ilifika ofisini kwake Dodoma tarehe 25 ya mwezi wa 7 2023, lakini cha kusikitisha mpaka sasa hakuweza kutuita wala kutujibu chochote juu ya barua hiyo. Kwa uzito wa jambo tulitegemea ama tukutane katika kikao hicho, inawezekana kwa ratiba zake haingekuwa rahisi, lakini tupewe taarifa basi. Taarifa yenu tumeipokea, tunaipangia wakati fulani, au ninakukabidhini watu fulani kwa ajili ya kuzungumza jambo hilo. Kukaa kimya na kunyamaza inaendelea kutupa wasiwasi, ikizingatiwa hichi tunachokisema silabasi zimekwisha tayarishwa, ziko tayari na sasa vinaandaliwa vitabu vya dini na serikali. Kwa kuwa tuliandika barua, tunamuomba waziri akutane nasi ili kujenga mustakabali mwema wa nchi yetu na kuepusha kuvurugika kwa amani na utulivu. Sisi Waislamu tunakataa serikali kumiliki dini. Ili tunalisema wazi, Uislamu tunakataa kwamba serikali sasa awe mmiliki wa dini. Dini ziachwe kwa wenye imani zao na dini zao. Sisi Waislamu tunakataa serikali kumiliki dini na silabasi za masomo ya dini ya Kiislamu. Jambo hili halikubaliki kwa sababu serikali yenyewe haina dini na sasa imeandaa mafundisho ya dini ya Kiislamu na kuondoa mambo yote ya kiimani. Tunaamini njia hiyo sasa ni kuondoa Uislamu katika uhalisia wake, kwa sababu dini bila imani haipo na imani bila ya dini hiyo sio imani. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba kupitia kikao hichi kwa jambo hili sito kama mnavyolisikia, naamini mnajua mguso wa kiimani namna ulivyo.
Basi serikali isijenge mazingira ya kuchafua hali ya hewa. Nchi yetu ni amani, na sisi tungependa sana kuwa na amani ya kudumu, lakini kwa sababu utaratibu unakwenda visivyo. Wakati wa kuandaa silabasi hizi yalikutana makundi ya jumuiya na taasisi za Kiislamu na wataalamu wake, wakakaa na serikali sio kwa dakika 20, kwa masiku kadhaa wakiandaa silabasi hizi. Tofauti iko wapi? Njia hiyo iliyokutumika mwanzo sasa haifai kwa kiasi gani? Na kwa nini serikali sasa inaamua kufundisha dini yenyewe badala ya kuachia wanadini? Kwa hivyo tungependa sauti hii muisaidie iwafikie wanajamii, lakini iwafikie na vyombo vya serikali vinavyohusika na mamlaka haya. Tungependa kabisa nchi yetu ibaki katika amani na utulivu na kuheshimu imani ya kila mmoja wetu, pasiingie dharau ya namna hii kuharibu imani za watu na kuamua kuzifundisha kwa namna ambavyo serikali inaona inafanyika. Tunazo taarifa kidunia, maeneo mbalimbali, mifumo ya taaluma inabadilishwa, mambo ya elimu ya jinsia moja yanaingizwa kwenye masomo, mambo ya ushoga yanaingizwa katika masomo. Sasa serikali kwa kutaka kumiliki dini isije na yeye ikahama ikafikia huko sasa tukaanza kuona dini Uislamu tena inafundisha mahusiano ya jinsia ndio moja, ndoa za watu wa jinsia moja tena zinatoka katika anwani ya Uislamu. Hilo litakuwa ni jambo ambalo litachafua hali ya hewa na kuvuruga amani ya nchi yetu. Haya ni mazungumzo na waraka ulioandaliwa na Jumuiya ya Taasisi za Kiislamu, na mimi ni amiri wa Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania. Niwaambieni kisiasa, naomba kuwasilisha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huwa inakusudia nini? Kwamba huwa hawaelewi utaratibu, hawaelewi mfumo wa nchi, hawaelewi sheria au ni kitu gani? Hilo jambo pekee ni kwamba hatulielewi, kwa sababu haya majaribio ya serikali kutaka kushughulika na dini yanafanyika mara chungu mzima na yamekuwa yakileta migogoro mikubwa sana. Sasa sisi tumefika mahala tunashindwa kuelewa wanachotaka nini. Maanake angalau sasa sisi watu wenye dini zetu tuwe tunajua, yani wao kama serikali watueleze wanataka nini kwenye dini. Katiba ya nchi iko wazi kwamba mambo ya serikali yako peke yake, mambo ya dini yako peke yake. Lakini majaribio ya serikali kutaka kufanya mambo ya dini, kuingia mambo ya dini makubwa sana. Kwa mfano, ukiacha mbali hili la sasa hivi, kuna swala zima la sheria ya ndoa. Yaani unatunga sheria ya ndoa. Ukizungumza ndoa maana yake ni kwamba unazungumza dini. Sasa utatungaje sheria ya ndoa ya jambo la dini kwa watu ambao wana dini, alafu unataka ile sheria ifuatwe? Unachotaka nini wewe? Ni kweli kwamba unaheshimu watu, unahitaji utulivu katika nchi, unahitaji nini maana yake? Sasa swala hili liko wazi. Waislamu wana mtaala wao na chombo chenye mamlaka na kinachotambuliwa kisheria na serikali yenyewe kinachoshughulika na kutayarisha mtaala wa dini kipo, na mtaala upo umeandaliwa na unatambuliwa na serikali. Leo hii wanatokea watendaji wa serikali wanakaa pembeni, wanatengeneza mtaala mwingine, na mtaala kwa ajili ya Waislamu au kwa ajili ya dini ya Kiislamu, kwa ajili ya dini ya Kikristo. Sisi tunataka kuelewa kwamba hawa viongozi walioko juu katika serikali hii wanafahamu haya yanayofanywa na watendaji wao wa chini, na kama wanafahamu wanachukua hatua gani? Wanafikiria hivi wanavyofanya hawa watendaji wao, hii inajenga mahusiano mazuri na mfumo wa utawala? Hii itapelekea Waislamu waone kwamba serikali hii inawawakilisha, inawaheshimu? Wewe unataka kutengeneza mtaala wa dini, ufundishe dini, wewe kama nani? Inakuhusu nini? Yako mambo chungu mzima serikali inatakiwa yashughulikie ambayo haijaweza kuyafanya kwa ufanisi. Hayo hujaweza, unataka kuja kutengeneza dini sasa, usomeshe dini kwa vigezo gani sasa? Hawa si sheria inaruhusu bwana. Sheria inaruhusu kama mtu hata binafsi unataka uanzishe dini yako unaweza kuanzisha. Serikali kama inataka kuanzisha dini yake, si waanzishe dini yao. Serikali inaweza kaanzisha dini yake, ikatengeneza mitaala yake, ikapata waumini wake, ikafundisha. Hii dini ipo kabla ya serikali, Uislamu upo kabla ya serikali hapa nchini.
Mwongozo Uislamu, mwongozo wake ni Qur'ani na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ilivyo Ukristo una Bible iko pale, unajitosheleza. Hatujaomba msaada sisi kwa serikali kwamba Waislamu wanataka serikali iwasaidie kuboresha mafundisho ya mafundisho ya Kiislamu. Hatujaomba msaada huo. Wewe utamhudumiaje mtu kwenye huduma ambayo hajakutuma? Zaidi ya kwamba unachotaka kufanya pale ni hujuma na utovu tu wa nidhamu. Huu ni utovu wa nidhamu dhidi ya dini, dhidi ya imani za watu. Hii ni jambo baya sana, huwezi kuchezea imani za watu. Sisi tunaomba wazingatie hilo. Na kama wao wanaona kwamba kuna jambo muhimu, si watuite watueleze. Juzi hapa serikali kwenye swala la mambo ya bandari imekuwa inawaita wananchi au viongozi wa dini, inawaelewesha juu ya swala lile. Wao waje watueleweshe, watuite sisi watueleweshe juu ya huu mtaala wao ukoje, wanataka nini na una uhusiano gani na dini yetu ya Kiislamu. Kwa hivyo sisi tunaomba viongozi walioko juu waelewe haya yanayofanywa na watendaji wao, na wajue kwamba wanagusa masuala ambayo ni muhimu sana, wanagusa imani za watu. Sisi hatuko tayari kukubali watoto wetu wafundishwe Uislamu kupitia mtaala uliotengenezwa na serikali. Tuna mtaala wetu, huo ndio ambao tunauheshimu, ambao tunataka. Kwa hivyo tunaomba sana wazingatie hilo. Asante sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.